Kaniomba mapenzi nami nikamringia, nikaona hawezi, kumbe amenikamia, kanizingua kichini, nikamwambia chukua Azizi lazi, we kama unaweza mtie kamba mzuie, ukitaka kichini kachimba mume naye mie, naye mie, naye mie, naye mie natamba naye chini kachimba naye mie, chini kachimba naye mie, chini kachimba naye mie. Bwana huyu kanijaza, wala anipe pumzi. Ah, bwana huyu kanijaza mie, wala anipe pumzi. Na mimi napenda, nazidi kukata uzi. Ah, na mimi napenda, nazidi kukata uzi. Baki unatoka denda, hakutaki ujitunze. Aya, baki unatoka denda, hakutaki ujitunze. Tena hujui kupenda, na mambo huyamalizi, huyamalizi. Kama hujui kupenda, na mambo huyamalizi, huyamalizi. Wewe kama unaweza mtie kamba mumeo mzee, ukitama kichini kachimba mumeo naye. Kama unaweza mtie kamba mumeo mzee, ukitama chini kachimba mumeo naye. Naye mie, naye mie, naye mie natamba naye, chini kachimba naye mie, chini kachimba naye mie, chini kachimba naye mie. Leta kelele. Chini kachimba kama jaipe avuae nalivue tulione nalivue tulione kama nalivue nalivue kama nataka karanga we, kama nataka karanga we, kama nataka kule ngoja nile, nikichambua kule. Kama nataka dawa, nataka dawa, tena nataka dawa, jamani nataka dawa, kama nataka dawa, tena nataka dawa, jamani nataka dawa, jamani nataka dawa, jamani nataka cheza jamani cheza, jamani nataka dawa, jamani nataka dawa, walilodile.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Zamaradi TV, mimi ni dada yako Zainab Nyasinga.
Kiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Kama kawaida tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku. Nasemaje? Asante sana kwa mwaka 2024, ulikuwa mtu wangu kabisa mzuri. Leo nakuletea mezani, leo nakuletea mwenyewe mwenye ngenga zake, mzee wa ngenga Young Hassan Ali. Yani huwezi ukataja wanamuziki wa muziki wa taarabu usiache kutaja jina lake. Hauwezi kutaja watu wenye sauti zao zilizobarikiwa na wanazojua kuzitumia bila kumtaja Young Hassan Ali. Anatukaribisha kama ifuatavyo. Tupe ladha baba.
Jamani, udugu wangu natamba naye udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu. Moyo mama, moyo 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 usije kupenda nisipopendwa, moyo sipende pende ovyo nkaitwa kahaba mwenzio, moyo wangu na kutegemea wewe. Pambe tu.
Hatari sana. Kwa ambaye ndio kwanza leo anafungulia, kazaliwa 2023, 2019, 2018. Anasema jamani, huyu mkaka mimi nimempenda. Anaweza kufahamu kama nani? Jitambulishe.
Mimi mzee wa ngenga, mzee wa kungengezua, lakini wale wa zamani walikuwa wanajua kwa Young Hassan Ali, na wana jina lishakufa tena, kila mtu mzee wa ngenga, mzee wa ngenga. Unajua nyakati zinakwenda mambo yanakuwa bulbul.
Hivi mzee wa ngenga imekuja kwa sababu ya vile ongea yako unavyowapa makavu live au kuna sababu nyingine?
Ni wapenzi hao mashabiki wanipa jina. Kuna clip moja nilitengenezaga nilikuwa nawasema mawifi na mama wakwe. Kaambia punguzeni ngenga, unamchukia mkoa unataka kuoa wewe. Ni vitu kama hivyo. Umeelewa eh? Unamchukia nani wifi yako kwa sababu gani kaolewa na kaka yako? Waache wa enjoy. Wewe unapigwa na mume kila kukicha. Acha ngenga. Hudumia ndoa yako ya kakako iache. Acheni ngenga ni. Kwa hiyo watu wakaniita mzee wa ngenga, mzee wa ngenga. Nikawa jina.
Sasa lile Young Hassan Ali wewe lile la mwanzo na sasa hivi la mzee wa ngenga, kwa kweli unaona lipi ambalo lina faida? Unasema da, bora ile hapa kuliko lile
Maamuzi ya mashabiki watakavyoniita mimi naitikia. Lakini nalipenda mzee wa ngenga sababu ndio nipo kwenye nyakati ya sasa hivi. Kila unaiona ndio mzee wa ngenga, kila anapopita mzee wa ngenga. Kwa hiyo nimelipokea hilo jina, pia ni la kwangu. Mimi nataka niita Hassan ndio jina la kuzaliwa. La ukiniita mzee wa ngenga jina langu la ujanani, la kuzeeka nalo.
la kupata maokoto zaidi.
Wewe kabisa.
Sasa kuna watu wamesema na bado katika historia ipo kwamba wewe ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo hususan za taarabu. Katika nyimbo zote ulizoziandika sasa hivi zinafikia ngapi
Nyimbo nyingi mno siwezi kuzijua zote.
ambayo wewe unaipenda unasema jamani, hapa kweli nilituliza kichwa nikaandika?
Hasara zenu ya Zuhura Shabani inasema ndo nini mnanisifu baya.
Okay.
Na wimbo mwingine ambao najisifu nimetunga wimbo wa Khadija Kopa, Full Stop. Full stop wote kimya, Superstar Kigoli naongea. Na ya tatu wimbo wa Mariam Hamisi marehemu, mtu wa riziki uko kwa Mungu.
Mkono wako ule.
Ningefanya kitu gani? Oh, walimwengu mngeridhika.
Unaandika.
Ningetumia njia gani? Oh, roho zenu zingenyoka. Mola kanipa thamani.
Nazidi kudhahirika kimoyomoyo kubalini. Mzee wa Ngenga, mimi nakuja na hilo jina. Unajua maamuzi ya kukaa chini kuchukua peni na karatasi au kuamka tu kasema leo ngoja tu niwaseme mawifi, leo ngoja niwaseme tu manini, kutokana na tabia gani ambayo umeiona ngoja nianze kuwasemea.
Maisha yako kila siku unachokiona kiko vibaya kwako na kitoa, kikiona kizuri na kisifu. Mimi kawaida yangu wanaangalia matukio ya kimaisha. Najua klipu zangu nikitoa watu wanaelewa, na hata maneno yangu nikitunga kama nani wimbo wa Khadija Kopa ule Full Stop. Nilikuwa msalani najisaidia.
Usiniambie.
Nikaona mbona maneno yananijia, sina hamu, sina raha chooni. Nikamwambia bibi wangu tafadhali niletee karatasi na peni. Natoka nje na wimbo nzima. Kwa hiyo yani matukio yaliyokuwa duniani yanapojaa kwenye kifua na kichwani, kutengeneza wimbo utakuwa funzo kwa wengine. Na ndio clip yangu nilikuwa nachapa kwenye mitandao, situmwi, naamua tu leo nizungumzie kitu hiki. Nikipita sehemu niko na mambo sielewi, nasema. Atakayechukia akajishuku ndio yeye, mimi natupa jiwe tu gizani. Na mimi kuna mingine ananigusa, lakini mimi niseme.
Sasa hiyo nyimbo umesema umetungia chooni. Full stop, umetungia chooni. Kwa nini ukaamua kumpa Khadija Kopa?
Maneno yake Unapotoa wimbo, kama nikuangalia tunajua nikupe wimbo aina gani.
Niangalie unanipa mambo aina gani?
Wewe, yani wewe wimbo kama wa riziki riziki, kama ilivyokuwa mtu wa riziki kwa Mungu. Kwa namna ulivyo, yani umeshiba na maisha yako na raha zako na mambo yako yashakutosha. Kwa hiyo mtu wa riziki unakutosha. Kama Khadija Kopa yeye anatakiwa aseme, apashe watu wasituke, akiingia neno lake moja la kwanza akilitia watu waogope. Full stop, wote kimya, kupesa kigodi. Au umeona wimbo wangu ulimpaga ule unaitwa mwanamke wa kisasa sikimbii made. Umeelewa eh?
Tunza kabati.
Au yule akiwa na uso mbaya lakini umbo kajaliwa. Wigi inawasha. Nyimbo ambazo nimempatia Kopa zote zinamuhusu yeye mwenyewe. Ukimwangalia unaona huyu mwanamke wa shoka. Akiingia sehemu atoa nyimbo neno baada nini, neno by neno, neno kwa neno. Khadija Kopa unamuelewa anazungumzia nini.
Nimepata kupata interview na watu mbalimbali, wanamsifia sana Bibi Khadija Kopa. Wanasema kwamba yeye kati ya wanawake wote wanaofanya mipasho, yeye ndio yeye. Wewe kama Young Hassan Ali, mtunzi wa nyimbo, pia ni mama yako wa hiari, una neno gani la kumuongelea Bi Khadija?
Mimi niseme mama amefiti. Kwenye ndio maana amekuwa ni malkia wa mipasho duniani, amefiti. Hilo linatosha, amefiti.
Amefiti.
Hamna mpinzani wake.
Sasa hivi tumeona sasa wengi mnahamia huku kwenye vibao kata, taarabu kidogo mnaipa mkono. Kwa nini?
Unajua kila binadamu anapita na upepo wake. Ukiona sehemu inakupa mafanikio unabaki, unaondoka unafanya nini? Kama mimi kibao kata mimi kanipa mafanikio, napata riziki, vijana wangu wanaopiga wanapata hela, maisha yanakwenda na mashabiki wengi. Siwezi kuacha mashabiki huko, wacha nicheze nao. Unaangalia yoyote yule anayeona sehemu hii haifai unahama. Hata mitume yetu zamani walihama wakaenda sehemu nyingine, wanatafuta maisha kwenye kila sehemu. Usigade sehemu moja hiyo hiyo tu. Umepata ujauzito na bwana wa kwanza umetoka, ujauzito wa pili umetoka, unamng'ania bwana huyo huyo, tafuta na mwingine utakaa. Wengine wana matatizo kwenye ukoo wao.
Jamani,
Ukoo wako uweze kutibu, ukoo wao uweze kutibu wewe, mpaka kutarajia ukoo kwa ukoo. Leo mpaka wakumbuke.
hawawezi.
Utazeeka, utafika uzeeni tena huna hata mtoto mmoja.
Kweli.
Ukose mtoto kama ya Mungu, lakini tunakujitakia. Kwa hiyo na mambo yangu maisha ni hivyo hivyo. Kuna sehemu unapata riziki, ukiona riziki ngumu ama nenda nyingine. Mimi ni kwanza nimeenda kwenye mataarabu, nikaja kuchamba mpaka nimebaki kibao kata. Lakini napata riziki. Mimi kesho tunakuta kwenye kibao kata sipo na mambo mengine.
Unaangalia upepo.
Naweza nikaimba hata juu ya bati, mimi juu ya bati ndio staili yangu. Lakini ukinialika nikae juu ya bati, nipige juu ya bati. Mimi naamua tu.
Popote kambi.
Kokote kambi.
Mzee wa Ngenga, kuna baadhi ya watu unajua watu wa pwani sisi, wanaume wa kipwani tunawajua kaka zetu nyie mlivyo. Lakini kuna baadhi ya watu wana akili negative. Sasa wakaka wa kipwani bwana,
Wewe unataka watu wasiseme. Unataka watu wakuogope wasikuseme. Wasikuseme umekuwa nani?
ni hela.
Kwani usiseme?
Eti.
Mimi binafsi nikwambie ukweli. Niko tayari kusema vyovyote. Mradi riziki inaenda, mambo yanakuwa bulbul. Hawa nakusema kesho watakuwa mashabiki zako. Kwa kifupi, watu binadamu hawezi kukaa bila kusema. Ukiona usemi, jua kabisa wewe bahati huna, nyota yako iko chini. Na ukiona hujapata unafanya biashara, watu hawaisemi semi vibaya, hiyo biashara acha ikufanye. Bila mineno mineno mibaya mibaya kwenye mambo yako, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tukisema, kama mimi nikisema ndio raha, ndio nanenepa. Yaani unasikia raha nasisimkwa nikisemwa. Tena sio kwa mazuri tu. Niseme kwa ubaya nisikie raha, fulani kanisema kwa ubaya, ndio nanenepa, nasikia raha, najiona kumbe nina nyota mjini. Maana watu wasipokuzungumza kwa mazuri hata kwa ubaya wakuzungumze. Useme kwa mazuri umekuwa pesa kila siku. Hiyo pesa na simu wangu itakuwa nani binadamu. Kwa kifupi dadangu, anayekusema hii si Zamaradi. Kama Zamaradi asingekuwa anasema sema ovyo vibaya, watu wanamsema vibaya, asingefungua TV. Naambia mimi ndio mchai wako. Kabi yule kayabeba madhila anayo kwenye nafsi, kwenye roho na kichwa chake. Kashabeba kaona kumbe anatia kwenye dustbin, anaendelea na maisha. Maneno ya watu chukua, tupa. Wakati mwingine ukiona nakukera sana cheka ili upunguze hasira ya moyo. Mimi kama binafsi mimi maneno nasikia raha. Naona raha nikisemwa.
Ya burudani.
Kabisa.
Kuna yule ambaye anasemwa, akishamaliza kusemwa anajisikia vibaya, anaanza kulia, analalamika. Hebu mpe neno lake wewe kama mzee wa Ngenga.
Mgeni huyo, mgeni wa maisha, mgeni wa dunia, haijui dunia vizuri. Wamesema mitume, wamesemwa mitume, amesemwa Mungu. Mungu mpaka leo watu wamesema na riziki anatupa kila kitu.
Mungu tunamtokosea kila kukicha, lakini hajawahi kutubonda hata siku moja. Lakini sisi tunamsema kila kukicha, huyu Mungu naye mbona akampa yule ya kunipa? Binadamu hatunaga shukrani, sisi kwa sisi hatushukuriani mpaka alitupa riziki. Kwa hiyo kwa kifupi, ukiona binadamu anaumia na kerekwa kwa kusemwa na watu, eti roho inakuwa juu kama Israeli kakufuata na mwana mbele. Siku ya kufa utavumilia wewe roho ikitoka? Kama ushinda kuvumilia maneno ya watu, utaweza kuvumilia roho ikitoka siku ya kufa kwako? Kwa kifupi, mimi mtu ambaye analialia na maneno ya watu ananikera mimi. Kusemwa, usisema wewe nani?
Umekuwa pesa?
We, hiyo pesa karibu watu wanainanga.
Hii mbaya.
Mimi bwana nikwambia wewe, kuanzia leo kama kawaida yako watu wakikusema unaogopa, usiogope. Nyumba ya kupanga utasemwa, nyumba yako utasemwa, uwe na hela utasemwa, huna utasemwa, uwe na gari utasemwa, huna utasemwa, uwe na maisha yako mazuri utasemwa, mabaya utasemwa, huna sehemu ambayo hutosemwa. Na ukiona usemwi, jua kabisa wewe ushakufa, sio mzima duniani
Hata riziki yako hauna uwapi.
kabisa, riziki pia huna. Mimi binafsi duniani mtu aniseme mpaka koromeo limtoke nje, namwangalia tu. Maisha yangu mbele yanaenda, wazazi wangu wanakula, mtoto wangu anasoma, maisha yangu yanakwenda, sina hii kodi nalipa kila kukicha, mambo yangu nitakula chakula ninachokitaka, asubuhi nitakunywa chai, mchana nitakula ubwabwa kama ugali, usiku nitakula vitu vyangu laini laini, na shisha nitavuta, na maisha yatakwenda, nikitaka sigara nitavuta, bangi itanisamehe, lakini chochote nitakula kwa nafasi, juisi nitakunywa masaa 24, nachagua tu leo ni maembe, leo ya chungwa. Maneno yatu ndio nayasukumia na juisi. Habari ya kukaa kwa mfikiria mtu anasema nini sina. Maisha nitatafuta saa ngapi? Niondoke duniani niseme sikuacha kitu, watoto wangu hamna cha kurithi. Jamani, tutafuteni maisha. Maisha ndio haya haya. Ukitaka duniani usiseme, ukae peke yako usiseme, tafuta kaburi lako ukakae. Na marehemu yuko kaburi anasemwa.
Ndio.
Yuko kaburi anasema itakuwa wewe kwa hai. Kwa kifupi, usimpangie mtu cha kusema, watu wa kusema mpaka wachoke. Tafuta pesa, tafuta pesa, unatamba juu, wewe unaendesha gari yako, unapiga breki, unapiga accelerator, habari upati. Wao wanakusema hata baskeli hawana, maisha hawana, wananuka kutu kama chuma. Wewe unamfuatilia mtu binadamu na maisha gani? Niache kufuatilia maisha yangu. Kuda dale kisemeni mpaka mchoke.
Nasemaje? Huyo ndo mzee wa ngenga na hizo ndo ngenga zake. Unataka usisemwe wewe ni nani? Uko hai, unakula, unataka kusisemwe. Amesemaje? Hata kama unamsema, ili mradi analipa kodi, ili mradi anakula na shiba, endelea kusema tu. Nyimbo moja ya kufungia na mzee wa ngenga jamani, lakini tumekumisi kwenye taarabu. Uje tufanye hata taarabu moja.
Hamna shida.
Nyimbo moja ya kutufungia.
Wanasema wajinga ndio wali wao, lakini machozi ya mtu sindano ya moyo. Mjinga kwako kwa Mola wake ana haki. Si ajabu mfalme kuacha kiti akampisha mwengine. Oh, kila kitu kina wakati, usimsimu mwengine. Oh, ukifosi bahati utapata mikosi.
Jamani, mimi nakubarikiwa na kupenda.
Namuonesha mambo kayaona mambo,